Mbele yako ni mashabiki hawa wa timu mbili tofauti, timu kubwa Tanzania, shabiki wa Young Africans akiwa na swaiba wake shabiki wa Simba. Nyie ambao huwa mnagombana mkiwa uwanjani, ukiona shabiki wa Yanga amekuja kwenye mechi ya Simba mnagombana, au shabiki wa Simba ameenda kwenye mechi ya Yanga mnagombana. Mpira haupo hivyo. Wapo hapa mashabiki ni kama mfano tu kwamba wao ni maswaiba na ni marafiki, lakini pia nitazungumza nao wanaelekea wapi au ndo tayari wamekuja kwenye mechi. Ndugu yangu vipi?
Safi.
Kidogo tu tuitoe tuangalie kamera. Mambo yanaenda safi.
Kama kawa, niambie.
Una hali gani kwanza?
Ah, kwanza tunamshukuru Mungu. Niambie.
Kumekucha.
Kama kawaida.
Jana vipi matokeo uliyapokeaje bila bila dhidi ya ASEC Mimosas?
Fresh. Nimechukulia fresh na unajua kabisa kama wale jamani wakubwa wale, wakubwa wenzetu eh. Si unajua? Eh. Kwa
Tayari walishawahi kuchukua kombe
wale yaani wale pale ni wakubwa. Ila kuna watu wengine wanaweza kuwachukulia hizi.
kubwa, mna mchezo wa nyumbani, bila shaka yale matokeo sasa mnakuja kukiwasha.
Kama kawaida. Kama kawaida wewe mwenyewe unajua. Wewe mwenyewe unajua. Kama kawaida.
Simba inapokuja swala kucheza nyumbani,
Atoki mtu.
lakini umeridhishwa na performance ya jana.
Fresh kabisa.
Kipi hasa cha tofauti ulikiona kwenye mchezo ule wa jana? Mwalimu akipanga pia nyota wale ambao wamesajiliwa kwa msimu
Ah, wale nyota waliopanga jana. Ah, wale waliopanga jana
performance yao,
hawezi kusema labda uwaponde kwa sababu ndio kikosi chako. Unajua ile. Hauna comment utaongeza kwa sababu ndio kikosi chako. Kwa sababu kama jana sisi tumelizika. Kwa sababu huwezi kumkatalia eti usimweke mtu fulani wakati ni mchezaji wake. Umeona bana? Kwa hiyo ndio hivyo.
lakini mnaamini na mchezo wa
Kama kawaida, yaani tayari unalijua hilo, yaani hilo unalijua. Hilo unalijua.
kwamba robo finali kwa Simba ni lazima.
Kama kawaida. Ni lazima. Yaani hiyo ni kama kawaida yetu.
Mnaelekea wapi sasa hivi na Simba?
Ah, mtani anaelewa hapo tunapoenda.
Mtani vipi ndugu yangu?
Kwema, mzima, fresh.
Mzima? Mko fresh kabisa hapa. Akikwambia tabu lele unamwambia la, au amkumbushiani?
Kama kawaida. Yeah. Tunakumbushiana.
Au ukimkumbushia anakuwa na hali gani ndugu yangu?
Hamna, ujue Tanzania nchi ya amani. Kwa hiyo mashabiki kama hivi, Simba mi Yanga, lakini kama hivi tuko pamoja. Mambo mengine yanaendelea.
Sasa hivi mnaelekea wapi? Au ndio umekuja kwenye mechi?
Hapa kidogo tuna mizunguko, lakini baadaye tutarudi kwa sababu mechi ni saa 1.
Swaiba wako atakuwepo ndani.
Nitakuwepo naye.
Atakuja kucheki ball.
Yeah.
Umemsisitizia namna ambavyo leo mnakwenda kufanya ndani hapa au hujamuelewesha?
Nimemuelewesha leo ushindi lazima. Leo Pacome lazima atupie, Pacome, Aziz Ki au Maxi Nzengeli.
Ndugu yangu, lakini beach sijaona au bado muda.
Muda bado. Sasa hivi kidogo tuko kwenye harakati, lakini
Harakati. Una matumaini gani hasa na timu yako kwenye mechi hii ya mwisho ya nyumbani? Ya mwisho kabisa itakuwa ni dhidi ya Ahly kule Cairo.
Kwa yani kwenye matumaini, matumaini tunayo.
Kwenye matumaini ya robo finali, yes.
Kama game ya leo tutashinda, tutakuwa tumejihakikishia kufuzu kwa sababu tuna pointi 5. Kwa hiyo na game ya leo tukishinda inakuwa pointi 8. Kwa hiyo tunakuwa wa pili nadhani. Kwa hiyo hakika tutakuwa nao zaidi kwa mechi ya leo tukishinda. Yeah.
Ndugu yangu tumalize. Umeiona Pacome Day kwa mtani?
Nimeiona. Nimeiona. Lakini imani itaishia hapa hapa hii.
Kwa nini itaishia hapa?
Ndio nakwambia hivyo.
Mbona kama umuombei mtani dua nzuri?
Ah, tena hakuna kitu kibaya kama unapaka si ndo nini hizo?
Pacome Day.
Ndo nini kwanza zile unapaka sasa unajikuta unapaka mapale alafu unapigwa.
Rich.
Jinsi ya kufuta unaona kama mtihani. Huwa bora tu upake unga tu papo kwa sababu unajua unga unachukua maji tu unanawa biashara imeisha.
Wewe unashauri ungepaka unga.
Unga eh. Unga tu ili mambo yasiwe mengi.
Hii ya brick. Kwa hata swaiba wako amesema baadaye atafanya mambo.
Ah ah.
Unamsubiri tu.
Huyu hapo naenda kumchukulia robo kirobo cha unga inamtosha tu mtani hapo.
Robo yake unampaka.
Fresh tu.
Wewe hujaliafiki kabisa.
Ah ah.
Si unasema
Mimi nakwambia hapo kwa kutoboa ni issue. Hauwezi kuwafunga Waarabu wawili.
hawezi kufunga Waarabu wawili.
Yaani umpige huyu hapa na ende tena kwa umpige.
Wao wanataka wadili na huyu wampige huyu hapa.
Ah, sio kweli. Haiwezekani.
Kwa hiyo wakimkosa huyu watampata hapa.
Haiwezekani.
Kwa matumaini ya mtani kufuzu robo finali wewe.
Hayoni. Yaani sana hapa mtani hapa anapata atambulia pointi 6 tu. Sana 5. Labda achukue leo moja, tumpe moja tu leo. Alafu kule tunafanya yetu, anabaki na 6. Tunarudi naye mtaani hapa tunaligi.
Kila lakini ndugu yangu.
Yeah, namsikia. Lakini game ya leo ushindi lazima.
Leo wanamwambia tu ushindi lazima.
Yeah, goli kama si chini ya goli 2, ushindi lazima. Yeah.
Basi nielekee kila la heri baadaye.
Haina noma.